Hatuna pressure, hatuna wasiwasi. Sasa hivi sisi tunaenda na tokeo hilo. Kama mpira una matokeo matatu wanajua wenyewe. Sisi tunaenda kushinda tu.
Kibegi cha makombe kimefika Dodoma kutoka Dar es Salaam. Wao wanalipi la kuzungumza kuelekea mchezo utakaoenda kupigwa saa 12 dimba hili la Jamhuri. Mambo vipi?
Bila kuchoka.
Kwema.
Yaani ndo slogan hiyo, bila kuchoka.
Oh, bila kuchoka.
Yaani hiyo ndo slogan, ukitoka ubaya ubwela bila kuchoka. Nasema bila kuchoka kwa sababu gani? Tumetoka Zanzibar. Yaani ile da tumekuja tu kama kupiga round tap. Tuko Dodoma hapa. Maana ni kwamba yani tumedhamiria, dhamira imepanda, msuli tunafunga mkanda.
Ilipo mpo.
Ilipo tupo, panapofikika, ilipo tupo. Tumedhamiria hivyo kama wachezaji wa 12 lazima tusapoti hiyo kitu yani.
Bwana, mtanange unakwenda kupigwa sasa.
Ndio.
Leo katika dimba hili Simba Sports Club hamjakuwa na bahati ya kushinda mabao mengi kwenye uwanja wa Jamhuri.
Ndio. Ndio.
Leo vipi?
Yaani kwanza hapo nikutoe hofu kwanza. Issue kwanza ni kushinda. Issue ya mabao mengi ije tu yenyewe kwa sababu msimu huu sisi tulichoamua ni kwamba tushinde kila mechi. Sasa sio tushinde labda mechi moja goli 5 afu nyingine tunapata sare. Maana ni kwamba pia historia zimewekwa kwa ajili ya kuvunjwa. Hiyo historia ya ukame wa mabao hapa nadhani leo inakuja kuvunjwa kwa sababu hiyo Simba iliyokuwa inacheza kwa ukame ni ipi na Simba ambayo iko sasa hivi ni ipi? Yaani kitu ambacho kieleweke kwamba leo tunakuja kuvunja historia ya kushinda ushindi mwembamba. Kwa hiyo nadhani watu wameona kuna Leonel Ateba. Yule mimi namuita Didier Drogba.
Wengine wamesema Haaland.
Au namfananisha na Mkameruni mwenzi Vincent Aboubakar. Kwa hiyo mimi naamini kabisa leo ule ukame wa mabao unakwenda kuisha kwa sababu pia kuna mtu mwingine anaitwa Dese Mukwala, ni mtu ambaye ana njaa, alafu pia Simba sasa hivi kila mtu anafunga. Kwa hiyo nadhani ukame unaenda kuisha kwa sababu Dodoma Jiji ni wapinzani wetu kweli, lakini sio upinzani wa kwenda kutuzuia kufanya tunachotaka kwa sababu tumetoka visiwani, hatujapoa. Tunaendelea mwenendo wetu kwa sababu tunasema hivi, yani sisi hapa biashara asubuhi, jioni mahesabu. Tunataka tukusanye hizi pointi zote asubuhi asubuhi, jioni tunapiga mahesabu. Hatudharau mechi, ndio maana mashabiki tumeambatana na timu.
Bwana, Dodoma Jiji wanakuambia wao wana Onyango lakini wanaajibu.
Ndio.
Wewe unajidai unasema kwamba una nani leo Ateba anaenda kupita kwa Onyango?
Sasa huyo ajibu kapita Simba, Onyango kapita Simba. Mimi si wabezi, ni wachezaji wakubwa, lakini naweza kusema wale wachezaji wao ni tunasema kwa Kiswahili nyani kashaga milima. Yaani wale ni nyani kashaga milima kwa sababu sidhani kama Onyango anaweza kumzuia Ateba, Onyango anaweza akamzuia Budo Joshua Mutale au nani Ibrahim Ajibu, ni familia alipitia kwetu, lakini sidhani kama anaweza kumzuia Dibro kufanya mambo yake kwa sababu Dibro kuna muda anatani.
Ana Debora Diblo.
Anaitwa Dibro. Yaani sasa hivi dunia nzima inamjua kwa Dibro. Anaweza katani akaisusa kule, yani anatema mate huku anafukia huku. Kwa hiyo Simba kwanza ni sio timu ya mchezaji mmoja mmoja, ni timu ambayo inacheza kwa muunganiko. Inacheza kwa muunganiko mkubwa sana. Yaani kitu ambacho siwezi kuongea sana mambo mengi nikaingilia majukumu ya mwalimu, lakini kwa ninavyojua timu yangu Dodoma tusipowafunga ni anguko kubwa sana. Japo kwenye mpira kuna kitu kinaitwa mpira unadunda. Ila pia hapo hapo kwenye mpira unadunda, unakuja unasema unadunda lakini haudundi kwenye maji. Na pia unaangalia Simba anatafuta nini, Dodoma anatafuta nini. Simba anatafuta ubingwa, sawa. Simba anatafuta ubingwa, Dodoma anatafuta kubaki kwenye ligi asishuke daraja. Kwenye ligi asishuke daraja. Sasa hapo unaangalia ni mbingu na ardhi. Maana yake ni kwamba Simba tusiposhinda hii mechi ni pigo kubwa sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima hii mechi tuende tukashinde, japo tunamheshimu mpinzani.
Kibegi cha makombe bado kina njaa kali sana. Ni mapema sana leo, unafikiri kinaenda kuchukua alama tatu?
Yaani kibegi tafsiri yake kubwa ni kwamba ni cha makombe sawa, lakini ndo kinaanza kukusanya hivi vitu. Yaani lazima ukusanye hivi vidogo vidogo, vikija kujaa hapa ndo vinazaa kitu kinaitwa nini? Kinazaa vitu vinaitwa makombe. Lazima ukusanye vidogo vidogo hivi ambavyo ni hizi point point hizi. Ukisha vikusanya vyote baadaye ukijumlisha inaitwa makombe. Kwa hiyo kibegi msimu huu nadhani kama unavyokiona kitatuna sana, na hiki kibegi unavyokiona ilipo timu kipo hata Libya pale. Basi tu tofauti tofauti za mambo ya visa nje, lakini itakiwa kule tufike yani.
Bila shaka mpaka sasa hivi Dodoma ni njema.
Dodoma ni njema. Dodoma ni njema kama unavyoona hapa, sawa? Kama unavyoona hapa. Dodoma si wako nyumbani, lakini nenda angalia kuna nyekundu, nyeupe, blue. Maana yake ni kwamba mnyama hata kama yuko ugenini, ugenini kama nyumbani, alafu nyumbani kama nyumbani tu. Alafu kuna slogan tunaimbaga, Hata kama
Hata kama wako kwao, hata kama wako kwao, hata kama wako kwao, hatutowaacha salama.
hata kama hata kama nasema leo hatutaacha salama, nasema leo hatutaacha salama, nasema leo
Hatutowaacha salama, hatutowaacha salama. Twende tena.
tunasema hata kama wako kwao hatuwezi kuacha salama, kwa sababu mnyama, yani popote unapompeleka Simba sasa hivi, popote ni nyumbani. Simba sio timu ya Tanzania tu, sio timu ya Afrika tu, ni timu ya dunia. Ndio maana unakuta hata mechi nyingi ambazo zinachezwa kwa Mkapa, mataifa mbalimbali yanakuja pale. Ila sasa hawa Dodoma, hapa ni makao makuu ya nchi ambayo ni nchi ya Mama Samia hii. Sisi tuko nyumbani, wao wako nyumbani kikanuni, lakini sisi tuko nyumbani kabisa. Yaani wako kikanuni.
Kikanuni wako nyumbani
Tuko nyumbani, walioko nyumbani halisi ni Simba. Umeona hii hapa?
Kwao kama kwetu tu.
Umeona hii hapa? Hii hapa.
Tanzania.
Hii inawakilisha nini? Kwamba hakuna Simba bila Tanzania. Maana yake ikisha kuwepo Tanzania pia hakuna uwakilishi wa Tanzania mzuri bila Simba. Maana yake ni kwamba Dodoma yuko kikanuni hapa, lakini kiuwenyeji Simba ndo mtawala hapa. Hata ukiona sura hizi hapa, nadhani hata interview zako ulizofanya hujafanya na mchezaji na shabiki wa Dodoma, labda au dirisha dogo, kwa sababu anakuwepo dirisha dogo.
Eh bwana.
Nadhani umenielewa.
Okay, sawa, tuhamie upande wa pili hapa. Eh bwana, semaji unamjua kwanza wa Dodoma?
Tunasema hivi ndio bana wewe. Sisi tunasemaji la kafu, ndio maana tunasema hatujamaliza, hatujamaliza, twende, hatujamaliza, hatujamaliza, leta mpanzu, leta mpanzu, leta mpanzu, leta mpanzu. Sasa hivi tuna balaa kubwa. Ukizungumzia Simba hivi sasa umezungumzia soka la Tanzania. Na unaona jinsi ambavyo tunatembeza ubaya ubwela, ndio maana tunasema ubaya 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 ubwela ubaya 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 ubwela ubaya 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 ubwela. Sasa maana yake ni kwamba hii slogan bado haijageuka, haijageuka, haijachanganywa changanywa. Kuna wengine walikuja sijui unaogopa, juzi tena wanaenda Jumapili sijui ni leo.
Wewe uogopi?
Wamesema hivyo. Sisi hatuogopi. Sasa hivi bwana tuna magoli 9. Ukiyazidisha na zile za kwao lazima uzidishe mara 3. Umekwishaelewa? Huo ni mziki wa Simba ambao bado
Kwa hiyo hapo bado muunganiko bado.
bado tunajitafuta dada yangu wewe.
Mtego
Bado hatujajipata. Yaani bado hatujajipata. Maana yake tukijipata kuna namna jinsi ambavyo tutaingia. Sasa hivi tuna magoli 9 na bado tunajitafuta. Sasa hii Simba ukizungumzia sasa hivi kwanza hautomaliza. Ni kwanza inahitajika kwamba uandae bando la kutosha, ugugo, uperuzi, uitizame. Ukimwangalia Deborah Fernandes Mavambo, unawezaje ukamaliza sifa zake? Kwa sababu kuna mchezaji ukimtaja tu kama umekula chipsi tayari unahitaji utafute ugali ule.
Pacha, waambie hivi, yani waambie hivi, sasa hivi kuna pira la Fadlu.
Kuna mtu mmoja kuna mtu mmoja
Linaitwa hivi, pira la Fadlu kwanza sasa hivi linaitwa Zuku Mselembende. Yaani unavyokuja ndo unavyopokelewa.
ndio.
Ukitaka kupimwa umri kukimbizwa utakimbizwa. Ukitaka kucheza tuonane nani, ukisema mpishane sasa ndo utakutana na mvua ya matatizo. Pacha, endelea.
Kwa hiyo sasa ninavyokuambia hivi, Simba hii sisi ni ya ubaya ubwela, hatuna pressure, hatuna wasiwasi. Sasa hivi sisi tunaenda na tokeo hilo. Kama mpira una matokeo matatu wanajua wenyewe. Sisi tunaenda kushinda tu. Yani hiyo ndio slogan yetu Simba. Watu wa mpira waachieni wenye matokeo mangapi? Matatu, wasiojiamini. Sisi sasa hivi una Fadlu Davids, ukimfunga umemtia wazimu. Yaani ukimfunga yeye anakuwa si Waarabu alikuja, ulimuona yule mwenye manywele yule. Alivyofunga akasema amemaliza shughuli. Tukamwambia ndio kwanza tunaanza. Anakuja Kibu Denis anapiga goli mpaka Mwarabu yule anashangaa yule jamaa, hizi rasta zangu ni uchafu ama nini? Mbona nimemwona rasta amegeuka, amepiga moja goli la maana.
Alafu Mabululu ameomba kucheza Simba ujue.
Na sasa hivi Simba ndio tunaenda kuwafukuza Mabururu.
Kucheza Simba wameomba
Mshahara unashuka na baadhi ya wachezaji waliofika kule, waliofika tu kule Libya wameambiwa bwana, mishahara yenu mmeenda kucheza na kikosi cha bilioni 7, nyie bilioni 11 mmetolewa. Maana yake nyinyi bado ni wa kawaida sana. Kocha tayari kashabebeshwa na kocha kama kawaida yao wanabebaga vibegi vyao kama kawa. Kibegi cha makombe hichi lazima uwe nacho wakati wote.
Bwana, sikiliza nikukatishe kwanza, unaongea sana.
Ndio.
Bwana Fadlu Davids, kama itendei haki suti yake ile, muda wote dakika 100, tuseme 100, dakika 90 kasimama.
Naam. Kasimama ndio maana yake.
Diego Simeone yule.
Yani yule sikiliza, yule maana yake ni kila wakati.
Uzuri wa suti ni nini sasa?
Kwanza yeye yule anapenda sana kucheza.
Yaani zile dakika 90 ni kwamba tunamuonea tu. Tungezidisha pale. Yaani yule anatamani tu muda wote amuone Yusufu Kagoma namna jinsi anavyofanya maajabu yake. Kuna na Kagoma tumemkosa Mzamiru Yassin, tumemkosa wachezaji kama watatu.
Leo mnamkosa Kagoma tena. SGR leo mnaikosa.
Hatutokuwa nao. Lakini hawa waliopo sisi tunawaamini. Tuna mashine moja inaitwa Awesu Awesu, unajua kabisa yule bwana wewe mtu wa maana kabisa yule, umeshaelewa.
Gas Kamendieta.
Kwa sasa hivi hatuna wasiwasi, na sasa hivi Simba sasa hivi unaona kabisa, ukiona ile nani kikosi kinapotolewa tu unajua kwamba hapa matokeo tayari. Yaani ukiwaona kuna baadhi ya watu unajua hapa ni goli 3, kuna baadhi ya watu ukiwaona ni goli 4, yani hivyo hivyo. Na sasa hivi tunaongeza goli moja moja. Amekuja yule nani Tabora. Tabora amepigwa goli 3, amekuja Fountain Gate amepigwa goli 4. Anayekutana na Simba Azamu kwa sababu ameonyesha, ametupeleka, amepunguza magoli.
Ameonyesha nidhamu kidogo.
Unajua ukivuka bahari kidogo unapunguza.
Alafu tumepanda boti yao ile Kilimanjaro.
Tumepanda boti, tumekula aisi, kamera za kwao.
Kilimanjaro.
Kwa hiyo vile kila kitu cha kwao tumekaa mkataba, tumebana msitupige sana. Sasa huyu ambaye ametuleta hapa Jangwani, hapa tuna hakika kabisa, kwa sababu kwanza ana ubini kabisa. Huyu ana ubini na upande wa pili.
Sana sana.
Na yoyote ambaye ana ubini na upande wa pili, sisi ni vita, ametafuta vita.
Takari.
Ni vita. Yani ubaya.
Oya, iko hivi.
Tumalize jamani.
Tunasema kama tuondoki vile.
Kama tuondoke vile.
Kama tuondoki vile.
Kama tuondoke vile.
Kama tuwafungi vile.
Kama tuwafungi vile.
Kama tuwafungi vile.
Kama tuwafungi vile. Mwendo wetu mdogo mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo.
Mwendo wetu mdogo mdogo.
Mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo.
Yaani huo ndio mwendo wa kujitafuta. Ila tukishajipata, yani ndio wataelewa.
Mpaka Mpanzu aje ndo mtajipata.
Hiyo Mpanzu akishaingia pale inaitwaje unajua?
Hapana, Simba ni kama Simba dadake.
Mpanzu akishaingia pale inaitwa speed mshale msinikute. Yani speed mshale msinikute hiyo au kasi ya mbuni. Kwa hiyo yote kwa yote tukutane hapo saa 10. Si wachezaji wa 12 tutaenda kukoka hapo.
Na la mwisho tunasema.
Tunaenda kukoka kuni hapo.
La mwisho tunasema golikipa wetu Kamara.
Bingwane bingwane toa kubali.
Yaani yule sio anadaka mpira.
Bingwane bingwane toa kubali.
Anadaka mpaka kivuli.
Ana
Umeelewa sasa?
Bingwane bingwane toa kubali.
Yaani mpaka kivuli anadaka. Mimi ni mwanachama wa Simba, niko Magomeni.
Bingwane bingwane toa kubali. Bingwane bingwane toa kubali.
Yaani tunafanya yetu sisi hapa.
Bingwane bingwane toa kubali. Bingwane bingwane toa kubali. Bingwane bingwane toa kubali. Oya ubaya ubwela ubaya.
Pigeni ile taigo taigo taigo.
Tena wamebaki mmoja yule.
Wamebaki wangapi hao? Amebaki mmoja. Wamebaki wangapi hao?
Amebaki mmoja yule.
Familia imeteketea. Bibi na mjukuu, familia imeteketea.
Babu na mjukuu. Bibi babu na mjukuu.
Alo,
Alo.
alo tena.
Alo te.
Kama unaweza teleza, kama unaweza teleza,
Tereza kama maiko haya. Tereza kama maiko tereza.
kama unaweza teleza, kama unaweza teleza.
Tereza kama maiko tereza. Haya bye.
Shukrani sana. E bwana, mashabiki kutoka Dar es Salaam tayari katika jiji la Dodoma, na hapa ni Jamhuri. Hii ni Bwigane TV. Subscribe, comment na kulike.